Lazima tujipange kwenda kule kama nchi. Kwa sababu mngeweza kwenda wenyewe tu. Wengi mnaendaga Uturuki huko na sehemu zingine. You go as, you know, kivyenu, lakini sasa we are going as a country. Sasa unapoenda kama nchi lazima muende kimkakati zaidi. Ili mkatunze heshima ya nchi, sio mkaenda kule kufanya utalii na kuzurura. Inabidi mjipange katika maeneo mawili au matatu. Moja, kwenye biashara. Mnaenda kule kutafuta kuuza nini. Najua wengi mnaenda mnajipanga kwenda kujua kununua nini kuja kuuza hapo. Sasa hiyo ni nzuri, lakini muhimu sana ni kwamba nyie mnataka mkawauzie nini Waturuki. Ndio maana ya Turkey Africa Business Forum. What do you want to exchange? They are very clear. Wow, they are very clear what they want to sell here. Very clear, na already wanauza. Si ndio? Watu wengi wamevaa suti zao hapa. Sasa hivi suti za Uturuki ni maarufu hapa. Lakini nyie mnataka mkauze nini Uturuki? Kwa natarajia mkae carefully. Mmeshafanya analysis na TanTrade wamewasaidia, kama hawajawasaidia wawasaidie kujua Uturuki wana mahitaji gani ambayo yanapatikana Tanzania, ili mkienda kule mkafanye deals. Kwamba naomba niwe nakuja kuuza kitu hiki, ili muisumbue serikali kwamba sasa tumepata soko la kuuza hiki na hiki, naomba mfacilitate hiki na hiki. Kama kuna changamoto ya import duty kule, maana yake tuongee na Uturuki kuondoa import duty, kwa sababu siku ya mwisho serikali mbili wao zinakaa kukubaliana namna ya kurahisisha mazingira ya biashara kati ya serikali mbili, kutengeneza mazingira bora. Mazingira bora maana yake kuondoa baadhi ya ushuru. Sasa msije mkatufanya sisi tukaja hapa tukawa na upande mmoja, wanaomba kuondoa ushuru za kuingiza bidhaa Tanzania, sisi hatuna za kuingiza kule. Tutakuwa ni watu wa ajabu kabisa. So that is something that I want you to be very clear. Na tuna vitu vingi hapa, kama ni mazao tunayo mengi, kuna vitu vingi vya kuuza sehemu mbalimbali. It will be good mimi nikirudi hapa napotoa ripoti kwa Mheshimiwa Rais, nitoe ripoti leo niambia kwamba Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kupata soko la vitu vifuatavyo kule wapi? Uturuki. Na wafanyabiashara wapo kwenda kuuza. La pili, tunatarajia safari kama hizi zituzalie vitajiri vidogo vidogo na vikubwa. Sio kwamba tutoke hapa mtu atuambie ile safari ya Uturuki ndio iliyoanzisha safari yangu ya utajiri. So we want deals. Sio mkanunue tu vitu vya kujaza mabegi, mnakuja hapa mnachekelea, mnatoa zawadi alafu mmemaliza. Umekopa 2500 dola kwa nani, sio sidhani kama umekopesha ili wakafanye shopping. I don't think umekopesha, wanatarajia CRDB at the end of the day from this one izae big customers wa CRDB, sio? Tatu, Uturuki ni wa maarufu sana kwa viwanda vidogo vidogo na vikubwa. I would love watu wakijifunze, especially kwenye viwanda vidogo. Viwanda vikubwa leave alone, they are very complicated. Lakini viwanda vidogo wanakaa watu wawili watatu wanatengeneza kiwanda hasa vya kuprocess bidhaa za mazao. Kwa hiyo ningetarajia pale sio tumkae kwenye boardroom kama hizi. Natarajia tutafute tukatembelee baadhi ya maeneo wanaofanya viwanda vidogo vidogo, they are very good at that. Tukitoka hapa tuone watu wakuja kukopi teknolojia kule, kuja kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya mambo kadhaa kadhaa hapa, kama mambo kutengeneza vifungashio. Sisi we are still very poor kwenye vifungashio, packaging. Bado tuna changamoto. Tuna bidhaa nzuri lakini inavyokuwa packed kwa kweli hata ikuvutii ukainunue. Sasa naomba kule tukajifunze some of those things. Kwa natarajia mimi trip hii izae deals na izae usumbufu kwa serikali, kwamba sasa Mheshimiwa Waziri, tunaomba tuombee 1 2 3 ili tupate urahisi wa kuingiza bidhaa wapi? Uturuki. Tumepata soko hili hapa. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu kubwa sana. Sio nikaonekana nimechukua grupu la watu wa kwenda kutalii Uturuki. Hiyo ongeza kufanya bila hata kuwa na kuambatana na waziri. Otherwise nimalizie tena kwa kuwashukuru na kuwapongeza. Naomba sasa mtumie masaa machache yaliyobaki tujipange kimkakati zaidi ili kesho tunaondoka Jumanne. Kabla tujaondoka, kamati yenu ikutane nayo inipe mkakati wa Tanzania nchini Uturuki na mikutano ya kimkakati mliopanga. Ipo mikutano ya jumla ambayo tutakaa sisi mawaziri ya kwetu ya kawaida ya kisiasa ya kupiga maneno ile tutapiga nayo, lakini tungetaka kuona strategic partnership meetings between TZ na nchi zingine, kwa sababu tunapata nchi kibao za Afrika. Wanakuja huko Nigeria, si West, wajanja kweli. Tunataka na nyie sasa mtoke hapa nikaribishwe kwenye mkutano wamekaa wa Tanzania na Waturuki kudiscuss deals, na pale tutoke na deals, sio? Kwa hiyo maana we need to be aggressive, lazima mchangamke sana kama ambavyo mmechangamka kwenye kuorganize kule. Nisingetaka watu wamezubaa kule wawe sharp.
Kukutana, kuzungumza, kuchangamkia fursa, kubadilishana business card. Maana yake mtoke hapa na business card za kueleweka. Sio na nani hapo na nimesahau nani. You have to be sharp. Kwa mtengeneze checklist ya vitu ambavyo mtakuwa navyo kule. Tukikaa tunarudi hapa tunakuwa na vitu. Tunakuja tunakaa tunafanya tathmini, tunakwenda pamoja as a country. Sio? Mimi ya kwangu ni hayo. Bwana Ali Haji, kwa niaba ya wasafiri wanaume na kukabidhi vifaa vya kusafiria, safari njema, na tunatarajia huko utakapokuwa Uturuki tupate dili za kibiashara na kiviwanda. Samia. Haya, Samia, na kukabidhi vifaa vya kusafiria, passport na ticket, kama ishara kwa wasafiri wa kike wanaoelekea Uturuki. Mkiwa kule muweze kufanya dili za kibiashara, tupate vitu vya kuuza Uturuki na tupate vitu vya kuja kuwekeza viwanda hapa Tanzania, ili wewe uwe miongoni mwa matajiri watakaozaliwa na hii safari. Mungu akubariki sana.